Naam, karibu tena mtazamaji mpendwa popote ulipo West TV Staftahi, tunasonga mbele katika awamu hii ya pili na ya mwisho kama tunavyofanya hapa kila siku ya asubuhi kuweza kuhakikisha tunafahamu mengi kuhusiana na masuala yanayozidi kujiri katika taifa hili la Kenya, na pia haswa eneo hili la Magharibi na pia kaunti hii ya Bungoma na pia kaunti za eneo hili la Magharibi. Ikiwa ndo msimu wa siasa uliweza kukamilika na pia sasa tunatarajia basi viongozi ambao waliweza kuchaguliwa waweze tekeleza maendeleo kwa wakazi ambao waliweza kuwachagua kuanzia pale chini kwa mwakilishi wadi kuja pale kwenye mbunge, kwenda pale kwenye gavana, seneta, mbunge wa kaunti, na pia hapo baadaye basi pale juu kwenye rais. Na eneo hili la Magharibi, mtazamaji, liliweza kuweka historia kwa kuweza piga kura yake kwa njia ambayo iliweza, na pia tukiweza kuona viongozi wakiweza kuibuka katika eneo hili la Magharibi kwa kuweza kuchangia katika serikali iliyopo kwa sasa. Nazungumzia spika sasa wa bunge hilo la kitaifa Moses Wetangula pamoja na kiongozi Musalia Mudavadi ambao ako pale kama mkuu wa mawaziri pale, wadhifa ambao uliweza kupata baada ya mkataba uliweza kuwepo baina ya vyama vyao na serikali hiyo ya Kenya Kwanza. Na ndo maswala ambayo tutakuwa tukiweza kuangazia katika kipindi chetu cha leo asubuhi, gumzo la siku. Niko naye mgeni wangu keshafika moja kwa moja hapa kwenye studio ambapo anaangazia sana kwa sana maswala haya ya uongozi wa eneo hili la Magharibi, akwenda kwa jina Daniel ambaye ameweza kufika hapa, tutakuwa tukiweza kupiga gumzo. Basi mtazamaji, ukiwa na changio ama swali, basi utakuwa ukiweza tuma kwa nambari ya rafa 0705780844, na pia kwenye mitandao hiyo ya kijamii kwenye Twitter @WestTV_Kenya, @Eric Lumbasi tu, kwenye Facebook West TV. Moja kwa moja basi ukiwasilisha pale itakuwa nikiweza kuangazia moja kwa moja. Basi niweze kumkaribisha mgeni wangu Bwana Daniel Mukhonge. Ni mara ya kwanza hapa kwenye West TV. Basi fursa kwako uweze kuwasabahi watazamaji kabla ya kuweza kuendelea. Karibu sana.
Watazamaji wa eneo la magharibi mwa Kenya, hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Daniel Mukhonge, ni mhandisi. Sana sana katika kazi yangu uandishi ni mimi ni an expert in structural engineering. Kazi yangu ni kuangalia uwezo wa michengo kupepa uzito, ustani uzito fulani. Ikipita uzito huo, basi mchengo huo unakuwa na hitilafu, huwezi kustahimili uzito kupepa. Kama ni nyumba, ni kuangalia uzito wa occupation load kwa hiyo structure. Kama ni barabara, uzito wa traffic load. Kama ni bridge, uzito wa traffic load. As a structure engineer. Lakini hapa niko katika eneo letu la Uluhya kuanzia mwaka 2018. Kazi yangu sana sana imekuwa ni kufahamisha Uluhya, jamii ya magharibi mwa Kenya, kufanya kazi pamoja kama jamii moja, kama watu wa eneo moja, ili tujenge misingi zetu za kijamii, za kisiasa, misingi zetu za kijamii, za uchumi, ili misingi zetu za kijamii ya kisiasa ianze kulea mtoto wa magharibi mwa Kenya, misingi zetu za kiuchumi ilee mtoto magharibi mwa Kenya.
Asante. Ukizungumzia masuala haya ya misingi tu ya mtoto wa eneo hili la Magharibi, kwa sasa tunasimamia wapi haswa haswa sisi kama wakazi wa eneo hili la Magharibi? Walisema ile ratili ya uongozi wanasema iliweza kushindwa eneo hili la Magharibi, kumaanisha basi tuko na ushawishi na nguvu tu fulani ambayo tuko nayo pale katika serikali hiyo ya kitaifa. Kwa maoni yako, tuko wapi ikilinganishwa na hapo awali nguvu zetu?
Saizi mtoto wa magharibi mwa Kenya na magharibi mwa Kenya wote, umma la magharibi mwa Kenya, ni vyema tujue tuko kwa serikali. Hii mambo labda kufikiria hatuko kwa serikali, hiyo tuwachane nayo. Saizi lengo tuko nalo kama sisi fukufuku la kuleta Uluhya pamoja, lengo letu kuu saizi siasa imepita, saizi ni kuangalia kutengeneza miundo msingi ya kijamii ili iwe na uwezo kulea mtoto wa magharibi mwa Kenya. Hilo ni lengo tuko nalo kuu. Sisi tuko kwa serikali. Ukiangalia kichwa yetu katika miongozo ya kisiasa iko kwa serikali. Kichwa yetu ni Musalia Mudavadi.
Musalia akiko kwa serikali, mwili wote uko kwa serikali kwa sababu ni kichwa. Ukiangalia kichwa, msaidizi wake Musalia Wetangula kiko kwa serikali, msaidizi ako kwa serikali, kichwa kwa serikali. Na wewe mwili unakataa nini? Sisi sote tuko kwa serikali. Tukipea hii serikali what called social support kama ama political support kama jamii ya kutoka magharibi mwa Kenya, tutaweza kuvuna sana kwa mambo ya uzalishaji wa rasilimali katika eneo letu. Hasa kitu ya maana sana katika eneo letu la magharibi mwa Kenya tunao yenye tunajivunia sana ni hali yetu ya ukulima na hasa vipaji vya watu wa umma la wa magharibi mwa Kenya. Because the first resource we have kama wanadamu, the resource of this nation, the greatest resource we have is the human capital. Na hii human capital tunaongea, especially usawa umma ya magharibi mwa Kenya, usawa Uluhya. That's the greatest. We are second in population. Hii second factor of being second population of the Republic of Kenya. Lazima tuone hii rasilimali tuko nayo, this source that we have as human capital, iwe na uwezo wa kuweza kulea mtoto Mluhya, vipaji vyetu vipate kupata makali ya kunolewa, viwe na uwezo wa kuzalisha rasilimali ya kulea mtoto Mluhya na kulea eneo lote la magharibi mwa Kenya. Tuone viwanda msingi vikijengwa, hasa viwanda vyetu vya ukulima, agricultural factories and industries, siweze kuwa established, sikulete kazi, watoto wetu wapate kazi, wapate kuajiriwa, na hata miundo msingi ya barabara ipate kujengwa, na vipaji vingine, hasa vipaji vya mambo ya mipira, mambo ya games na other things, tuone kama vinaendelea kunawiri.
Aha. Asante. Umezungumzia kuwepo kwa Musalia Mudavadi pale, na wengi sana wamekuwa wakiweza kusema labda wadhifa wake uliweza tu kubuniwa, hauna ushawishi wowote katika serikali, na pia utakuwa ukisema labda utasaidia sana haswa sisi wakazi wa eneo hili la Magharibi, kwani wanasema hata hauko pale katika katiba. Unasemaje?
Hilo jambo ni jambo lenye tu ukiona rafiki yako ama mtu mwenye anaweza kukufungulia njia mahali penye wewe unaona haustahili kufunguliwa, basi hiyo ni kitu kuonyesha kuwa huyu mtu anakupenda sana, kwa sababu kama anaweza kufungulia njia mahali penye unaona ungestahiliwa kufunguliwa. Kama sisi jamii ya Mulembe tumeona ndugu yetu Musalia amefungulia njia, na katika katiba ya Kenya tunaona hakika hapo mahali hatuna nafasi. Basi huyu mwenye amemfungulia njia anampenda sana. Kazi yetu kama watu wa huyu mtu mwenye amefungulia njia, kama watu wa jamii, tunatoka jamii moja, familia moja yenye ya Mheshimiwa Musalia. Basi tuone hata kama ni kuomba msamaha, tuombe msamaha kweli. Hakika kura tulipiga vibaya, lakini sasa tumeamua kwa sababu tumeona upendo ulio nao kwa kijana wetu, tumeamua tufanye kazi pamoja naye. Tumpe nguvu za kisiasa. Nguvu ya kisiasa ni sisi kuamuka kushika mikono, especially kichwa chetu Musalia Mudavadi. Political, tumpe good political goodwill mbele ya Rais Daktari William Samoei Ruto. Aone kweli the Western masses, the Western population masses, citizens wameamua kufanya kazi pamoja naye. Tukimpea nguvu ndugu yetu Musalia Mudavadi, nakwambia saizi ninaongea mbele katika National Media House, I cannot pronounce so much, but there's a good will. There's a good will in the heart, in the soul, in the spirit of our President Dr. William Samoei Ruto about our brother.
Aha. Asante Bwana Mhonge, hivi majuzi tunajua umeweza kufuatilia kwa karibu mambo ambayo yamezidi kujiri, na rais ameweza kumwongezea pia majukumu Musalia Mudavadi na pamoja na Rigathi Gachagua ambaye ndo naibu rais pale. Nikiweza pitia tu baadhi ya majukumu ambayo iliweza kuongezewa pale Musalia Mudavadi, wanasema ni assist the President and the deputy in supervision of ministries. Alafu kuna coordinate and implement policies within the Interior Ministry. Alafu kuna coordinate government legislative agenda across ministries. Alafu unasema lingine hapa, chair PS committees. Alafu supervise technical monitoring and evaluation of government policies and programs. Alafu kuna nyingine hapo anasema perform any other function assigned by the president. Ukiangazia baadhi tu ya majukumu haya basi ni nini ambacho tunajivunia kuwa labda Musalia Mudavadi atakuwa akiweza kusaidia unapozungumza mwenyewe wakazi eneo la magharibi?
Tunajivunia vitu mingi kwa sababu ukiangalia kama the last part of it, any other assignment the president can assign at the will of the president.
Yes.
Hilo ni jambo la kuonyesha kwa rais anaweza kuamua ampee ndugu yetu Musalia kwa sababu labda a good political support from his backyard, and backyard ni sisi watu wa eneo la magharibi mwa Kenya. Akasema sasa nimeamua Musalia ufanya jambo fulani. Hiyo inaweza kuleta hiyo chamba yenye rais anaweza kuamua kwa sababu of good political goodwill, inaweza kuleta rasilimali side huko nyumbani. Ukiangalia kama inasimamia na chair makatibu wote, which means all the and the makatibu, the CEOs ndio wanasimamia ministries. But cabinet ministers, they are just the policy makers, but the policy implementers, they na makatibu. Sasa tuna nafasi kubwa sana, tuna nafasi kubwa sana ya kukua influence the what you call the running of the government, the issue of the government of the day, the implementation of the policies. Yeye ako na sauti kubwa sana. Ukiangalia nafasi ingine yenye umesema anasaidia ma deputy president. Unajua tuna kitu kimoja yenye labda watu wa magharibi sisi hatuna ufahamu, na ni vyema tukuwe na ufahamu. Ukiangalia kwa watu wote, ndugu yetu Musalia Mudavadi amekaa kwa serikali kwa muda mrefu, anaelewa serikali vile inaendeshwa. Na unachuuliza kwa nini Ruto amemuona Mheshimiwa Ruto, President Dr. William Ruto, His Excellency President, kwa nini amemuona na amemfuta karibu sana? Lakini sisi watu wa magharibi sangine hatumuoni kama Musalia anafaa, tunamweka mbali. Lakini yeye mwenye amekaa katika anakuwa na mamlaka na ana uwezo mkubwa sana, president anamfuta karibu kabisa mpaka anampea nafasi akwe karibu na yeye, akwe kwa ofisi yake. Hiyo ni kumaanisha there's something that is more worthy in Musalia Mudavadi na Prata Musalia Mudavadi that we perhaps the native sisi hatuoni kwa sababu tumemzoea. Unajua hata Yesu mwenyewe alisema watu wa kwao huwezi kukubali na kuwezi kukubali nabii.
Kukubali kumbatia.
Sasa ni hivyo tu. The Luhya masses or the watu magharibi, we are suffering from the same sin or the same issue that Messiah Yesu Kristo alikuwa na hiyo shida pia na watu wake wa Israeli, nani watu wake kule wa Juu Tanzania walikuwa Israel zamani.
Asante Bwana Mhonge. Basi tukiweza kusonga mbele tukiangazia sana eneo hili la magharibi, kuna baadhi tu ya viwanda ambavyo viliweza kuwepo na kidogo havipo katika hali ilivyokuwepo hapo awali, na tumeweza kuona pia rais akiweza kuzungumzia masuala hayo kwa kina zaidi, akiweza kusema atakuwa akiweza kufufua baadhi tu ya viwanda hivyo, akisema pale Nzoia atakuwa akiweza kuleta basi mashine mapya ili iweze kufanikisha shughuli nzima ya kuweza kusaga sukari. Na pia tumeweza kuona ameweza kuweka mmojawapo tu wa viongozi kutoka eneo hili la magharibi, haswa sana kaunti ya Bungoma, Bwana Juma Mukhwana pale kama PS masuala hayo ya kuweza kuangazia ni vipi itakuwa ikiweza fanikishwa pale. Basi unaona ni kama kuna goodwill ya kuweza kusaidia viwanda eneo hili.
Wacha mimi nikiangalia moyo ama roho ya Mheshimiwa, the spirit of our president Dr. William Samoei Ruto, Moyo wake unachali sana maslahi ama jamii yetu ya magharibi mwa Kenya. Is so close to our people. But the only problem that we have or we are suffering is our people, this kind of polarization or this kind of effect, the way we fought it, the pattern we fought it, labda inamfanya yeye anarudi nyuma. The political goodwill, we are not supporting our first brothers, the twin brothers, Musalia, my brother Musalia and my brother Wetangula. Lakini yeye ukiangalia katika serikali yake, ukicompare na serikali ya yenye ilikuwako ya Uhuru, there's a big difference. Serikali ya Uhuru, we only heard about the first 5 years tulikuwa na watu wa magharibi wawili. Tulikuwa na Eugene na huyu nani, huyu tata wetu anaitwa Wahungu, Judith Wakhungu. And then makatibu tulikuwa nao. So I don't remember if it's so well. Labda tulikuwa of course Nabukwesi, Dr. Nabukwesi, and I don't recall so well. But hii ukiangalia hii makatibu tuko nao karibu wanne. Tuna Mang'eni, tuna nini, Dr. nani,
Kisiangani. Kisiangani yupo.
Dr. Kisiangani, tuna Dr. Mukhwana, tuna nini, tuna Dr. nani, Beatrice Inyangala, wanne. Haya, ukiangalia ministers tuna Ababu Namwamba, tuna Nakhumicha, tuna nani mwingine? Tuna Nakhumicha na nini na Ababu Namwamba. Tuna of course we have mkuu wa waziri, our brother, our elder brother Musalia, and then tuna speaker. Hiyo ni goodwill yenye hatukuwa nayo kwa hiyo serikali yenye ya Uhuru. So lazima tushukuru. And ukiangalia our vote, that the vote count in the basket of Kenya Kwanza does not have that big muscles. So if somebody's appreciating you with a small name bit of with what you have given him, and it's appreciating in such a big way, why not? Why not now? We people now supporting that tumefunguliwa macho, tumeona kweli anatujali ni huyu, na kwa sababu anatujali nasi tumpe support. Who knows the future? The future of any person, future yetu kama jamii ya magharibi mwa Kenya ni kuona usawa wetu uko katika nafasi nzuri katika miaka hii 5. Because usawa wetu, watoto wetu wakipata scholarship, for example, that's kunawiri ama kuchonga ama kupea makali vipaji vya what we call human capital through what we call scholarship training. Aya, unawiri wa viwanda, walete viwanda vya wanasema watengeneze kiwanda yetu ya Nzoia, watengeneze kiwanda yetu iwe na ifufuke, iwe na ule usichana ulikuwa nayo 1983, 1984, 1985, wakati Margaret Thatcher alikuja mpaka kaka kule akaweka shares zake Mumias inawiri, tuone hivyo Mumias inawiri, na hata wafufue viwanda vingine kama wape check kiwanda ya Kitinda. Hiyo tunataka. Hatutaki tuone umaskini umekithiri katika eneo letu la watu wa magharibi mwa Kenya. Tunataka tufukuze umaskini. Na kufukuza umaskini nasema sisi tufanya kazi na hii serikali iliyo mamlakani. And that's why if juzi we have proposed, we are proposing and we are talking to our senior citizen, my brother Musalia and brother Wetangula. If we can appreciate them, we call them as our heroes and we celebrate them and we ask them. Tunataka pia tumshukuru rais mwenye amempea kazi katika serikali yake. Tuseme asante kuona kweli eneo letu hili lastahili ni kutupea vijana wetu hawa kazi. Tumshukuru.
Aha, umezungumzia vyema sana kuhusiana na vijana hawa wawili ambao unawaita wenyewe kutoka eneo la magharibi, na najua kuna mengi ambayo watu wanatarajia sana yaweze kutekelezwa kutoka eneo hili la magharibi. Ungeona kama ingekuwa vyema basi viongozi hawa waweze kuandaa mkutano na washikadau kutoka eneo hili la magharibi ili waweze kuzungumzia haswa sana ni lipi ambalo wakazi eneo hili wangependa waweze kutendewa na ni kwa muda upi? Unajua miaka 5 pia si mingi sana.
Yeah, sio mingi, sio, ni kweli.
Inaweza labda kamilika na yale ambayo wakazi eneo hili la magharibi walikuwa wanataka yafanywe haijaweza kutekelezwa. Viongozi hao wawili wafanye nini?
Already tuna hiyo mambo inaendelea. Tuna mzee Mheshimiwa Philip Masinde is working on that policy, is working on the juzi wamekuwa kule kwa Nabongo Shrine na king wetu Nabongo Mumia, walikuwa na mkutano, akaita wasee tano and within 5 counties. Trans Nzoia mzee Sawenja alitoka kule, hapa Bungoma mzee Chaka alitoka hapa, kule Kakamega mzee Simwa, Eli Simwa alitoka Kakamega, kule Vihiga mzee Reverend Muhindi alitoka kule, na Busia tuna mzee Wesonga walitoka kule wakaenda kule kwa Nabongo Shrine wakaongea. Wana mikakati ya kuweza msaada kukutana na stakeholders within the western region. Waongee ni vipi wanaweza labda kufufua uchumi wetu na kuleta miundo msingi katika eneo letu na mambo mengine. Yeah.
Asante. Umezungumzia kuhusiana tu na wazee na tumeweza kuona mara si moja wakiweza kuhusika katika masuala haya ya kisiasa katika kuweza kutoa mwelekeo wa kisiasa haswa sana eneo hili la magharibi. Kwa maoni yako, umeona ni kama wazee hawa wameweza kutoa mwelekeo ambao ni bora kwa haswa sana viongozi eneo hili la magharibi ili kuweza kuhakikisha tunakuwa sawa, tusiweze kuwa kwenye upinzani. Siku zote wanasema kukua kwa serikali ni bora kuliko kwa upinzani.
Ni ukweli. Unajua sasa kura yenye ilipita ilikuwa ilileta mgawanyiko mkubwa sana katika eneo letu la magharibi mwa Kenya. Mgawanyo ilitokana kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu na kuelewa. Unajua, tulikuwa na farazi wawili na watu walikuwa na nguvu, lakini kwa sababu hatukuwa na uaminifu kuamini viongozi wetu wawili hawa, ndio tukapotea. Lakini haya yote tumeweka kando. Saa hizi lengo letu ni kufata kichwa yetu, bali iko ni Musalia. Tuweze kuwa support political goodwill, kuwapea nguvu katika mambo ya kisiasa, ili wanapokaa na Rais William Samoei Ruto wanaongea na sauti, kwa sababu wako na political goodwill from their backyard. And that's what we are after. Saizi mambo ya kuongea siasa, mambo ya nini, we are not after that. We are just, mambo yetu ni kuangalia ni vipi tutafaitika katika serikali ya county na serikali ya national government. And that's why vile tunaongea hivi, tunapanga tuweze kutembelea what we call county governments. We are arranging, for example, like I've just took my brother in Nakuru County, my brother Kwapi, Architect Kwapi Ondo, yes, the chairperson wa Nakuru County, Luhya family. Ya Ondo, yeye ni mgonjwa kidogo, alipata stroke kidogo, apata na amelazwa. Lakini tumeongea kama unaweza kufanya appointment na Governor Susan Kihika ili tuone tumuone. Already that one is moving, the agenda is on the depot kwa ndugu zetu wa Nakuru. Also, we have other agendas. We have the agenda to go to visit the governor of Mombasa. We have the agenda to visit our brother, our niece, mchomba wetu, Sakaja, Nairobi. All those things are there. So that we can work with this county government. For what? For the posterity of our generation. Mtoto Mluhya anayekuja nyuma apate mazingira mazuri ya kijamii, apate mazingira mazuri ya kiuchumi. Ni hayo watataka. Sio mambo ya kuongeaongea siasa kila wakati. Siasa bila wakati, bila kuangalia manufaa yenye za kufaidika uchumi wetu kama watu, ni bure. Ni bure kabisa. Lazima tuangalie hayo.
Aha. Asante mtazamaji tu kama ndo unajiunga nasi tu, ndio mazungumzo haya moja kwa moja hapa kwenye West TV Staftahi, gumzo la siku. Niko naye Bwana Daniel Mukhonge hapa tuweze kuangazia haswa sana siasa za eneo hili la Magharibi, kuweza kuona masuala haya ya kiuchumi yanaweza kuboreshwa vipi na pia kusaidia mtoto wa eneo hili la Magharibi kuweza kufika pale juu na kuweza kusitiri pia uchumi wa taifa hili la Kenya na pia eneo hili la Magharibi. Shukran sana kuzidi kufuatilia kwa karibu popote ulipo. Zidi kutuma jumbe zenu pale kwenye mtandao ya kijamii pale kwenye Facebook West TV, na pia nambari ya rafa 0705780844. Bwana Mukhonge, najua siku zote unasema uongozi unakuwa na ushawishi mkubwa sana, lakini umesema kwa sasa hamwangazii masuala ya kisiasa kwa sasa, lakini tunajua pia kila mtu angependa kuwa pale kiongozi na tunaangazia sasa pia mwaka 2027, basi jamii ya Luhya bado tutasalia pale kuweza kusukuma wengine, ama pia ndio itakuwa imefika wakati wetu mwaka huo 2027, basi mmoja wetu aweze kutoa pale na kunyakua kiti hicho cha urais mwaka huo 2027, ama tuweze kutulia kidogo, Rais William Ruto aweze kumaliza yake 10 ndiposa tuweze kufikiria jambo kama hilo.
Swali hili umeniuliza ni swali, it's a bit challenging question, but nitajaribu kulipea jibu lenye kutokana na mawazo yangu. The most important thing ama kitu muhimu sana katika sasa, katika lenye tunaangalia kama fukufuku la kuleta Luhya pamoja, Luhya United Forum. Our main agenda now is that how we can use safe our social infrastructure systems. Nikimaanisha social infrastructure systems zetu yenye tuko nazo is economy, politics, culture, ili iwe na uwezo mkubwa sana wa kucause what you call an impact, social impact within the fabric of Kenya, within the impact within katika jamhuri yetu ya taifa la Kenya. Na kwa sababu ya hiyo, saizi kitu tunaangalia kutengeleza mambo yetu ya kisiasa chini ya mwelekeo ya viongozi wetu hao wawili, Musalia Mudavadi na Wetangula. Tuwape makali, tuwang'oe, tuwatengeleze sawa, and politics is dynamic. There's no way tunaweza kusema tutapaki katika mwelekeo fulani kwa sababu ya kesho uweze kujua.
Naam.
So, kwa sababu ya kesho uweze kujua, sisi kama watu wa magharibi mwa Kenya tukiandaa, we solidify ourselves and we give strength kwa kichwa chetu, tuistiri na nguvu ya kisiasa na hata nguvu ya kijamii yote. Na ikisema left is the left, ikisema left, right is the right. Ni hapo tunaweza kusurvive. So when come to 2027, the what you call the social dialogue ya mambo ya 2027, ni umuhimu umoja wetu kama watu wa eneo la magharibi. Umoja wetu ndio nguzo kabisa. Lakini tuweze kusema umoja wetu tutaamua tuna support Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, ama katika mazingira yanaweza kuwa yamebadilika, kwa sababu huwezi kujua. Huwezi kujua siasa huwa unabadilika. Tumeona mara mingi sana siasa ikibadilika katika vile mambo inaenda mbele. Lakini umoja wetu kama tuko pamoja, hata ikibatilika, wacha nikwambie ndugu yangu, hata sasa mambo ikibatilika tuende opposition, lakini we are sort of tuko pamoja, we can create a very big impact. Unaangalia mambo ya handshake. Handshake, hao watu walikuwa opposition, lakini at the end of everything ndio wali benefit. Mwisho wa hiyo serikali ya huru, mambo mengi ya miundo misingi ya national government ilifocus sana Luo Nyanza kwa sababu ya unity. And that's where we are after cohesing or bringing our people into one fold, one fold under the leadership of our dear brother Wycliffe Musalia Mudavadi.
Ukizungumzia swala hilo tu la umoja wa wakazi eneo hili la Magharibi, najua umeweza kuangazia mchakato huo kwa muda sana.
Na ni pia ni wimbo ambao pia tumeweza kukua tukiusikia kwa miaka mingi sana, mkisema viongozi eneo hili waweze kuungana, waweze kuungana. On a scale of 1 to 10, umeweza kusema kuwa muungano huo umeweza kufanikishwa, wakazi eneo hili la magharibi wameweza kuungana ama bado umeweza kutawanyika?
Hiyo swali naweza kuambia huku, hiyo naweza kuambia bila kuwa na wasiwasi. Kwanza mambo ya muungano wa watu is a process and is something that must keep on. Sio haki tunaweza kusema tumeungana sasa tuwache. Iko tu kama shamba. Ukilima leo, ukiwacha for siku mbili tatu, tena nini kwekwe itaanza kumea. Lazima tena urutie tena ukatoe hiyo kwekwe. It's the same thing with unit. It's the same with the people working together. We must keep on weeding out the weeds, removing them, cultivating for the posterity of our people. So it's a process. Na hii process already inazaa matunda. Ukiona Musalia, ndugu yangu Musalia na ndugu yangu Wetangula wakifanya pamoja, that's a process. That's the result of this process of Luhya Restoration Forum. Ukiona sasa kila mahali ukiona watu wote wameanza kuchumkia pamoja, viongozi wetu, unaona papa yetu Papa Todi, unaona ndugu zangu hata hichi ni pia naongea siku hizi, unaona usemaji kutoka viongozi hawa wazee kama Kakamega, wasema ngambia wameanza kuja pamoja kwa lengo moja. Hiyo ni process ya Luhya Union Restoration Forum. Vile naongea ndugu zangu tufanye pamoja, hiyo ni matunda. Unajua sometimes ukifanya kitu na matunda ikianza kutokea, huwezi kujua it's the effect of you. Huwezi kujua it's because of the condition you are creating within the environment. You may think that this thing happen just spontaneously. But there's no spontaneous action without a force. Tuna kile kinaisukuma ile kitu ni inaitendeke. But ikitendeka sometimes huwezi kujua imetendeka kwa sababu ya hiyo force, because the force is most of the force, it's always in back, is from it cannot be seen in front.
From the back.
It's from the back. Yeah.
Aha. Umeguzia pale jina la mmoja wa viongozi tu aliyekuwa waziri pale Eugene Wamalwa, na hivi majuzi pia ameweza kusema kuwa yeye yuko tayari kuweza kuwania wadhifa huo wa urais mwaka 2027, akisema yeye ameweza kuhudumu kama waziri, ameweza kuwa kama mbunge pale, na anasema sasa yeye ameweza kukomaa. Ni wakati sasa viongozi basi eneo hili waweze kujitokeza na kumuunga mkono.
The only thing that hatutaki, unajua mtoto Mluhya amechoka ama mtoto wa magharibi mwa Kenya amechoka. Hii sarakazi ya kupeleka watu huku na huku na kuleta umaskini katika eneo letu hatutaki. Na hiyo mambo tumechoka nayo. Hii mambo imeleta umaskini for 10 years. Our people have lost a lot. The 10 years the Uhuru government is the worst government from 1963. Is the government that have taken away all the heritage, the fortunes. Heritage was brought by Masinde Muliro, was brought by Martin Shikuku, was brought by the wase kama nani Otiende. Pan Paper is no longer there. Mumias is no longer there. Because hizi sarakasi ya kuchezea akili za mtoto Mluhya, mwana Mluhya, kuharibu uchumi wetu, kuharibu rasilimali zetu zenye tulipewa na wazazi wetu. Instead hakuna kitu kimeongezeka katika kuanzia wakati huo. Ni kitu kimeongezeka ni Masinde Muliro University, Kibabii University. That's the only thing we can be proud at Balupe and Kaimosi.
So unasema mtu akijitokeza kutaka uongozi ni kucheza.
Twataka tuone, si mchezo, twataka tuone kama anamaanisha. Lakini mali nimekaa na mali namuona ndugu yangu Eugene, sioni kama anamaanisha. Ni sarakasi afanya.
Kumaanisha ni kufanya nini? Kujitokeza kutembea kuambia watu ama kutangaza?
My friend, when you talk of one presidency, is you don't talk of presidency when you are sitting down.
Yes.
Unajua, the presidency of our brother Dr. William Samoei Ruto, it was because of the energy and the speed. He compressed his threshold, was stretched threshold for him to acquire the presidency.
Is compressed because of time to bring it very close to him. Now he have it. Hata kama angeenda pole pole, labda angeipata hii president 2032. I'm telling the truth. But the speed compressed that threshold of time and he brought it close to him. Because it was very fast and moving things very fast. Hakuwa analala. So let my brother Mnani Eugene demonstrate it by speed, demonstrate it by compressing that threshold, that stretch threshold for acquiring the presidency close to him, and it will be obvious to everyone. The presidency of William Samoei Ruto alicompress mpaka akaikuja karibu na yeye, mpaka kila Mkenya kaanza kuona. Tukaanza kuona that vibration or hiyo nini, that vibration in Mount Kenya.
Yes.
That effect ecosystem in Mount Kenya, vibration Mount Kenya, vibration in Coast, vibration in Western, all over. Tumuone yeye pia akiweka katika, akianza kuamuka kufanya kazi, si kuzungumza na kufanya sarakazi na kucheza akili za mtoto Mluhya, kuwapeleka katika ridi la maskini.
Aha.
Sisi kazi yetu kama fukufuku la kuleta Uluhya pamoja, hatutaki kukuleta Uluhya pamoja katika ridi la umaskini. Tunataka tulete Uluhya pamoja katika utajiri tele.
Yes.
Tuone vipaji vya mwana Mluhya, nguvu zetu, the capital, human capital, ikiweza kusalisha mali katika eneo letu la Uluhya, ikilisha mtoto Mluhya, ikilisha mwana Mluhya, ni hiyo tunataka. Sio kuleta watu kuwaweka pamoja katika ridi la umaskini. Watu waanze kutabika, waanze kuwa na mashita, hatutaki.
Aha. Asante Bwana Mukhonge bana. Tukiweza kusonga mbele tu niweze kuangazia swala lingine, na ni swala ambalo limeweza kuzungumziwa pale katika jiji kuu la Nairobi kuhusiana tu na uongozi pale, akiwemo gavana Sakaja ambaye pia unasema ni jamaa wa Uluhya pale na kumekuwa na mvutano baina yake na naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana tu na masuala ya kuweza kuangazia ni vipi jiji kuu hilo la Nairobi litakuwa likiweza kuendeshwa, na ungependa kutoa wasia upi kuhusiana tu na labda uwiano kuweza kufanya kwa kazi kwa pamoja? Unasema kukikuwa na mgawanyiko, wanasema fahali wawili wakipigana basi nyasi ndio umia. Itakuwaje waweze kufanya kazi kwa pamoja wakiwa katika chama kimoja kile kusaidia watu?
Wacha nikwambie ndugu yangu, hii mambo unaona ya Nairobi ya kijana wetu, mchomba wetu Sakaja. Wachana, yeye sio mambo, sio Sakaja. Sio Sakaja. Hiyo ni mambo ingine, you know, I'm talking national TV. I should not so much. Hii TV watu wengi wanasikia, sasa hiyo wengi wanatuona hapa. Lakini hiyo mambo sio Sakaja. Ni mambo juu ya Sakaja. Sakaja to where he is now is just a decade. But they are knocking the door. So natafuta mfalme mwenyewe kwa ndani. I don't want to open so much.
Ni masuala ya kisiasa hayo tu tuseme.
Ni masuala ya kisiasa, masuala ya kisiasa, na sasa nikiongea hivi sio vizuri. Lakini acha nikwambie, sometimes kama mtu anatafuta chombo cha kutengeneza muziki, kitu cha kwanza anakonga konga, akiona kitoa sauti nzuri, kitoa sauti nzuri anakichukua anapeleka kwa seremala, anapeleka kwa mfundi, anaweka mikono, aanze kupepea, akitembea nacho akikonga konga, akiimba nyimbo. Sasa ni vyema viongozi wetu wawili hawa, mchombo wetu Sakaja na ndugu yangu, rafiki yangu Musalia Mudavadi, wajue hiyo. The moment wakianza kutoa sauti, Sakaja akianza kutoa sauti na ndugu yangu Musalia akianza kutoa sauti, watautumia kama vyombo vya muziki katika kutumbuiza watu, umma la watu. Lakini wakinyamaza kimya, hao watashikwa na bumbwazi na wakashangaa hao ni watu gani, na wataona hakuna faida kwa sababu sio chombo cha muziki. Nijua sometimes ukitoa muziki, mtu akikutukana na upio mtusi, unaanza kutengeneza muziki hapo sasa unaanza kuwa ni trauma. Sasa people not alerting the people. Mwenda usima akitoka kule akikupika kovi, na wewe pia umpige kovi, umma utacha hapo. Na wewe mwenda simu hakuna tofauti. Lakini mwenda simu akikupiga mwenda simu akikuchapa kovi, na wewe uvumilie, na utoroke uende kwa watu, uende kwa pepe, uende. Watu wasema, kitu gani amekuwa hapa, amekuwa hapa. Wataona na mambo itaisha hivyo. Sasa ni vyema wakuwe hivyo.
Asante Bwana Muhonge. Na tukiweza tu kusonga mbele basi pia niweze kuangazia baadhi tu ya jumbe zako hapa. Shukran sana kuzidi kufuatilia kwa karibu na kuweza kutuma. Protas unasema unatizama kutoka eneo la pale Tongaren. Unasema unampa kongole Bwana Muhonge kwa mawaidha yake. Alafu kuna engineer mwenzako hapa, huyu anasema ni Crispinus Mabiala, unasema pia unatizama. Kuna Brian Nyongesa kutoka Webuye pia unasema unatizama. Alafu unasema swala la umoja wa Waluhya limeweza kuzungumziwa kwa sana. Anasema aweze kuachana na hilo, kila mtu aweze kufanya kazi kivyake. Sijui kama unakubaliana naye.
Wacha nikamjibu hiyo. Ndugu yangu anaitwa Brian. Ndugu yangu Brian. Umeona ni mwandishi, umesema ni mwandishi. Kama chambo kiona mahali imetulia ama kitu yote imetulia, system iko sawa. Let me use the engineering language. System is okay. You don't see any noise. Because kila kitu inaenda kwa utaratibu wake. Lakini mahali unasikia kelele kelele, which means utaratibu itakuwa achieved. Ama hiyo system itakuwa ita balance within the system itakuwako. Nyumba yetu ya Muluhya lazima tutafanya hii kelele mpaka tupate that system balance. Yenye hatutapata makelele. Ndio tuko tunatafuta. Na tutatafuta, tutaipata. Hakuna kitu kigumu katika ulimwengu huu, katika maisha ya mwanadamu. In the material world, there's nothing impossible. In the spiritual world, there's nothing impossible. Saizi vile naongea, watu wanaunda vitu vya ajabu ajabu. They have the issue of GMO, they're working on the GMO. The faculty of that idea of GMO is so huge. Watu wanaenda, wanapaa juu, wanaenda angani, wanatafuta makao kule. They don't give up. What about hii kitu kidogo ya watu kuambia watamii tukufanya kazi pamoja kwa sababu ya majili ya watoto wetu, ya usa wetu unaokuja. Wewe ukifanya kazi peke yako hakuna kitu utafanya. Wewe lazima uishi katika jamii yenye inachumiana, yenye watu wanakaa pamoja, wanasaidiana. Na hiyo tunataka. Tunataka wewe ukipanda mboka na yeye mwingine naye anapanda naye anapanda mahindi anakuuzia na hivyo hivyo. Nataka wewe na kipaji chako ukikuwa engineer na yule mwingine naye kipaji chake anapata udaktari, ukikuwa mgonjwa anakutibu. Hiyo ni kuchumia kijamii tunataka. The unity we are talking about is not unity of just people coming together without factor of social support. We are talking about the factor of social support. Kura yako, ukipikia kura mtu anampikia, ujue italeta manufaa gani kwa mtoto wako, italeta manufaa gani kwako mwenyewe na kwa jirani. Ndio tunataka. Tunataka wewe ukitoka kwa nyumba kama mkaaji wa Webuye, ukitumia barabara, unajua hiyo barabara ililetwa kwa sababu ya jambo fulani yenye ulifanya. That is what we want. And the whole world is moving the same direction. We are hearing of European Union. You are hearing of United States, United UN, United Nations. You are hearing of NATO. All these things are coming together. We have the Emirates. People are coming together. Why? For the social prosperity of the future generation and the social prosperity of the living nation, of the living people. So that's what we are looking for.
Okay.
Thank you.
Aha. Asante Bwana Muhonge, tunajua siku zote miaka inaenda, na anasema siku hazigandi, na viongozi hawa kutoka eneo hili wapo kwa leo, labda kesho hawatakuwepo. Unaona kama kwa maoni yako wameweza kufanya la mno kuweza kuhakikisha wanawakuza pia viongozi wachanga, ili hawa wakiweza kuondoka, kuna wale ambao watakuja waweze kuchukua nafasi zao ili waweze kuendeleza uongozi bora kutoka eneo hili la Magharibi.
Yeah, hiyo ni kitu naona. Ukiona uongozi changa kama huyu ndio kiango Mumias, anaitwa nani? Salasya. Peter Salasya. Ukiona huyu ndio kiangu mbunge wangu wa Kimilili, tunaona huyu ndio kiangu ndo hakufaulu, lakini ni kiongozi, bado ni kiongozi Malala. Na viongozi wengine, hiyo ni kuonyesha vipaji vinachipuka. Na sana sana Uongozi si kuongoja wa kupecheo. Uongozi ni kufanya kazi kama nafanya hii. Hii ni kazi nimejitolea, nimekuja hapa, si ati mtu amenituma, mwenyewe nimejileta hapa, na nyinyi pia mkanipea ruhusa, ninaongea mbele ya ndugu zangu watazamaji, usao Uluhya, na wananisikia. Hiyo ni sehemu ya kukuzwa katika mambo kujua mahitaji ya watu wako, na ni uongozi. Ama kuchumia na watu wako, kukaa pamoja watu wako na kutoa sauti ya mwelekeo na kuambia hii na hii. That courage, that boldness of telling your people that it's better to do this, this and this. That's leadership. Giving the direction.
Na kuna wale ambao wanasema viongozi hao wachanga labda wako na spidi sana kwa masuala ambayo umeweza kuyatekeleza. Unaona umeweza taja wawili watatu, Salasya pale, umetaja pale Didmus. Unaweza kutoa wasia upi kwa viongozi hao wachanga ili waweze kuwa na ile consistency ya kuwa pale katika masuala ya uongozi mpaka siku zijazo?
Yeah, that's a very true question. Unajua, mimi nililelewa na mama yangu. Mama yangu alikuwa akiniambia kwa Kibukusu, let me just say it in my mother tongue. Uya yaya bwana karamususu ni kumunwa. Enjofu ye bwaya iza koja kumusanga tawe. Don't say just typically means that the way I've just talked about consistency means that for you to achieve a certain level of leadership, kiangalia ndugu yangu Musalia, kiangalia ndugu yangu Wetangula, kiangalia viongozi wengine katika nyanja, katika eneo zingine kama Raila Amolo Odinga, kama hayati Mzee Moi na hata Kenyatta. Haikuwa ni rahisi, hata Kibaki. Hata Uhuru ilikuwa rahisi. Haikuwa ni rahisi. Hata pia Uhuru si kwa rahisi. Lazima ustamili makali fulani. Challenges are there. Lazima ustamili makali, makali yote ndio na kunawisha, ndio na kuosha na kutakaza uwe kiongozi bora. Lakini kama wewe utaingia katika mambo ya uongozi na unafikiria ni vitu rahisi tu, ukiingia hivi kesho yako nimepata, ndugu yangu, sio rahisi. Mandela took him around 27 years in the prison. Ndiye akatoka kule akakuja kwa rais. Jomo Kenyatta took him in the prison. Kapenguria. He took him to the front line and perhaps leading people in the protesting against the colonial system. Before he became the president. Moi nasikia alikuwa sio anatembea mate na Mbi Koinange, sio alikuwa anafanya nini, visanga visanga mingi. Akakuja kwa rais. Nani Kibaki alikuwa rais kama amevunjika miguu. Sasa hayote. Ndugu yangu President Dr. William Samoei Ruto, challenges zako umesiona juzi. Amekuwa na shida mingi, lakini that stamina, that boldness, that courage, that speed, alikuwa na speed sana. He moved very fast and he compressed his threshold of presidency and came close to him because of the speed. Hiyo yote lazima kiongozi awe nayo. Hata nyabazi niko nayo hapa, mimi najua lazima mimi ningali I'm very far from what perhaps I want to reach. I have also something to, but I cannot consider it now.
Okay.
I'm extremely very far from the point I want to reach.
Yes.
But I know I have to possess the following virtues: tolerance, humility, patience, faithfulness, sincerity with my people, and honesty, and consistency.
Yeah.
Those virtues are very important in me. And those virtues, they are at the end, they just one word in the creed.
Okay. Aha. Asante. Tunapoelekea kutamatisha, naona muda wetu umeweza kusonga sana. Bwana Mukhonge, niweze kukupa tu fursa uweze kuzungumza basi na watazamaji, neno lako la mwisho. Tunajua ni mikakati mingi ambayo mnapanga, na ni mbali ambapo umeweza kuzungumza tu, unasema mnataka kufika, basi uweze kuzungumza nao basi.
Ndugu zangu, jamii yetu ya Magharibi mwa Kenya, Ni vyema sisi tufanye kazi pamoja kama watu eneo moja, ili eneo letu pia lisonge mbele, lifanane na maeneo zingine. Ukitembea eneo la Mlima Kenya utaona tofauti kubwa sana na eneo letu la magharibi mwa Kenya. Ni vyema tupe moyo viongozi wetu walio mamlakani wenye wako mbele yetu. Tuwape moyo na wape social support, political social support, ili wawe na sauti ya kuweza kututafutia na kuleta rasilimali za kiuchumi na rasilimali za kijamii katika eneo letu la magharibi mwa Kenya. Hii mambo ya kuweza kuongea na kuwapika vita haina umuhimu. Siasa wacha tuachane nayo mpaka ifike mwaka wa 2027, 2026 ndio tuanze kufanya mchakato ya kisiasa. Saa hizi siasa yetu iwe ni siasa ya kuweza kufuruta what we call national wallet, national bus or national briefcase katika ilete rasilimali katika eneo letu. Na hayo ninamaanisha tuwe karibu na Rais William Samoei Ruto. Yeye ndiye mwenye ako na kifunguo, ni yeye ako na national state wallet. Tukikuwa rafiki wake, si watu wanamtembelea ama watu wenye wanamtembelea kama visitors. Tukikuwa rafiki, tutaweza kusikia uchungu wake wa mwili wake, tutasikia raha yake na amani yake, na kama kuna uchungu, kama yeye ni mwili mgonjwa, atatuambia kwa sababu ni marafiki. Lakini tukikuwa ni watu wa kutembelea tu yeye, sasa joto hawa wananitembelea kwa sababu ya lengo fulani. Hasa chami watu wangu wa magharibi mwa Kenya, tuache mambo ya kuweza kuwa ni watu wa kupokelewa pesa katika milango. Pesa shilingi 200, pesa 1000, 3000 ikipokelewa katika milango haitotufaida. Sisi tuwe marafiki wa rais. Tukiingia kwake, sisi tunakaa naye ndani ya bedroom yake, tunaongea naye, anatuambia uzito wako nayo, raha yako nayo, uchungu wako nayo. Kama marafiki tunachumiana pamoja kama ndugu yetu, kama rafiki wetu. Tukitoka hapo tutakuwa ni watu muhimu kuliko ule mwenye anapea pesa kwa mlango. Let us be the friend to the state. And the power of the national state, the state wallet or the state portfolio is with His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Let us be his friend, rather than being visitors. This tokenism life, maisha ya maisha kupata kitu kidogo tuwachane nayo. Sisi tuwe rafiki wa rais wa taifa la Kenya ili tufurute miundo misingi za kijamii katika eneo letu, viwanda vipata kujengwa, watoto wapate scholarship, tunawili vipaji vya human capital. Ndio hiyo ndio rasilimali tuko nayo katika eneo letu la magharibi mwa Kenya. Vipaji vya usawa wetu, rasilimali ya human capital. That's the first world we have.
Yes.
Asante sana ndugu zangu, mmenisikia, na Mungu naye ambariki na muwe salama. Thank you. God bless.
Asante. Shukran sana. Bila shaka mtazamaji tu nimekuwa naye Bwana Daniel Mhonge hapa kuweza kuangazia masuala mengi tu hayo ambayo tumeweza kuchanganua kwa kina zaidi eneo hili la Magharibi na pia taifa hili la Kenya. Mimi ni Eric Lumbasi nikiweza kutakia siku njema, tukutane tena hapo jioni kwenye West TV jioni, taarifa za siku. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Kelvin Kibet, tunaweza takia usiku njema na tumemaliza.